Na hiyo kitu sijafurahia. Mimi hata naweza nikakwambia kama
Hello, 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 what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, I'm here with another episode. So when nilikuwa nimwambia kwamba Jay aliweza kuachiliwa na I think umeona the previous episode. So alienda but tena amerudi tena akaniambia kwamba brother yake anataka kuongea na mimi. Na mimi nikasema basi wacha nikuje nimewagather hapa nisikie brother yake anasema nini. Kuna watu wananiambia niwamwagie maji matakatifu, I'll have to do that. Amwagia maji nione like ane yeye ama si yeye. So that's niliambiwa na nimekuja nao na kikombe hapa na nimefanya hivyo. Niaje?
Poa sana.
Ukoaje?
Niko fresh.
Umenitafuta hapo kaniambia like Levyne, nataka kukutana hapa na brother yangu. What's happening?
Yeah, so unajua nimekuwa nikisikia story kuhusu bro wangu na hiyo story haijanibamba. Juu nashindwa mnamwekelea vitu zenye hata hayuko apart in, unaona? So ni mama tu nikuje nikwambie huyu bro si ndio tunakaa naye na enyewe vitu anafanya hata pia si hatumuelewi, unaona? Ni kama sijui anaandamwa na mapepo, ni kama sijui, yani ni kama mwendawazimu hivi. So hizo vitu yenye Obina anamtafuta anataka kumuua. Huyu jamaa hajui kenye kinaendelea. Hata yeye sometimes tunakaa chini tunamuuliza nini ina happen.
Obina sasa hata yuko, Obina ako missing.
Sasa unajua ni venye sasa anajaribu kutreat huyu msee, unaona? Yenye sasa hainifurahishi. Sasa ndo nimeona nikutafute nikwambie ukweli, huyu jamaa kuna venye hayuko sawa, unaona? Ya hata ameombewa na pastor, tumempeleka church by the way akaombewa, nikaona iko sawa. Sasa unashindwa mbona hiyo vitu ina happen, wanamuongelesha hivyo ufala, wanamuongelea mabaya mabaya kwa internet huko kila what's happening?
Je, asubuhi nilikuacha haukuwa unakumbuka anything. So are you able kukumbuka kitu chochote? If you have anything like unakumbuka, inaweza kuwa of a big big help. Unakumbuka kitu chochote?
Kuhusu?
Kuhusu Ramsey, kuhusu Sally, kuhusu Shedi and anything. Eh?
Mi najua tu Shadi.
Eh?
Shadi nikikumbuka Shadi tulisoma naye.
Eh. Peke yake. Obina unamjua?
Huyo hatujawahi kutana naye.
Eh?
Sijapata kukutana na huyo.
So bro, nasikia kuna venye ulikuja hapa ukianza kuniambia Levyne, sijui wewe ndo sababu ya everything here. Unamaanisha nini?
So unajua mimi naona ni kama wewe ndio rafiki wa Obina sana, naona mkiwa karibu sana, unaona? Sasa ndio inafanya lazima nikutafute wewe, juu naona wewe ndio sasa unaweka hii story inaenda. Sasa lazima kuna kitu wewe pia unajaribu kuelewa, inataka uniambie. Wewe uko sure vitu huyu jamaa anafanya? Eh? Vitu huyu jamaa anafanya, wewe uko sure hata mtu mwenye akili yake iko tu sawa anaweza fanya vitu kama hizo? Jamaa mwenyewe ndio sasa hizo ukimuuliza kitu yenye amefanya akumbuki.
So
Sasa mbona mambo iko hivyo? Obina ndio shida, unaona? Unajua vitu ya kusema Obina ati ako missing, hiyo mimi hata sitaki kujua, lakini kenye kinaniuma ni venye anaongelea bro wangu vitu zenye hazifai, unaona? Mpaka hata saizi maarifu wananipigia, mpaka hata simu zinatoka ocha, wanasema kwani nini mbaya? Kila tu online Ziggy amefanya hivi, story tu zinasambaa tu vitu zenye yani si za ukweli. Unajua mimi ni brother yake toka nitoke, unaona? So hakuna kitu yenye sijui kwake. So mimi nashinda kwani ni nini mbaya? Obina, Obina tu, Obina tu, Obina J, Obina J, Obina J. Kwani hakuna mtu mwingine? Hakuna mtu mwingine mwenye anaweza fanya vitu huko, mara sijui nini imehappen, nini imehappen, kukidnap mtu akipotea J, mtu akidungwa na kisu J, mtu akifanya nini ni J. Kwani J ni nani? Ama huyu ni ndovu inakaa aje yenyewe? Sasa inawatisha sana. Unajua mimi hizo vitu sipendi bro. Na hiyo kitu sijafurahia. Mimi hata naweza nikakwambia kama Obina akiendelea hivyo, mimi naona haitakuwa sawa.
Cheki. Usinishike shati. Usinishike shati. Acha nikwambie one thing. You are not threatening me. Jay, tell your brother to calm down. Kitu cha kwanza. Hatuko hapa vita. Sawa? We are not here to fight. We are not here to fight. Jay. Okay, acha nikwambie kitu moja. Yeah, unaweza feel kunishika unataka kunishika shati hivyo. But the thing I'm telling you ni kwamba this guy amekuwa akifanya vitu zingine.
Kama ni uongo, chukua simu yako angalia YouTube, pitia YouTube. Pitia YouTube, tafuta Jay. Sawa? Pitia channel yake. This guy nimepitia channel yake nikapata alikuwa anafanya music na alikuwa anafanya music vizuri sana. What made sijui ilimfanya kafikia hapo hivyo akakuja kuharibu harusi. Sijui kama umeona the video akiharibu harusi, I don't know. Sijui kama umeona, but this guy alikuja na akaharibu harusi. Sasa ukifika place unataka kunishika shati, I'm capable of kumaliza this interview. Na sasa sikiza anything.
Hapana, asha nini, ashatulia.
Eh? Mbona nishike shati shwali? Mbona nishika shati?
Ashatulia.
Eh?
Unajua,
If kufika place unishika shati, it's my interview. So ukinishika shati alafu
I'm sorry. I'm sorry kwa ajili yake.
eh? Eh?
Sema pole kwa ajili yake. Aja labda
Direct unasema aje nimkate kitu nimalize ama vipi? So unajua this is my work that I do. But ikifikiria unajua ni kama like respect, no, disrespecting. Juu umekuja na Jay hapa, nataka kuwasikiliza. Mimi nisema sitaangalia any other side. This other side nitaangalia na this other side. Kama ningekuwa mtu mbaya hata Jay singekubali kwa hapa. Hmm? So, mimi sijui nitawasaidia vipi? Jay.
naweza omba tu.
Eh?
Naweza omba tu nikutane na hao watu wenye umeitanisha ili labda wanielezee nini yenye inaendelea. Kama huyo mwenye anaitwa, umesema kuna Ramsi, alafu kuna Obina, mwingine umesema Sally. Naweza tamani kama tunaweza kutana nao ili at least wanielezee chenye inaendelea juu mi sijui.
Wewe unajua this story? Juu naona ndio wa kwanza anashika mashati hapa. Sijui nataka kunigonga ngumi ama nataka kufanya nini?
Unajua,
Eh?
Achana na bro.
Eh?
unajua mimi
Achana na bro labda ni
Uh-huh.
kujua story hiyo sio kazi yangu. Mimi kenye kazi yangu ni ile kujua mbona mnamchafulia jina.
Okay, that's not the issue. The issue ni unanishika shati hapo, unataka kunipiga ngumi.
Sasa
Na mimi ndio nimewahost hapa. Hiyo ni kumaanisha vipi?
unajua shida ni moja.
Hmm?
Shida ni moja.
Mm.
Wewe si unajua Obina?
Ehe, namjua.
Historia akiongea si unajua?
Ehe, najua.
Unajua Jay?
Namjua Jay.
Unamjua vizuri ndani na nje.
But Jay mwenye Jay niko naye hapa mimi simjui. Mwanzo ana behave different than the Jay mwenye namjua.
Ndio maana nimekuambia ambia Obina aache kuongelea Jay vibaya, kwa sababu nimekuambia Jay ako na shida. Jay ni kama
Siwezi ambia Obina because Obina is missing. Obina amemiss, hayuko.
Sasa okay. Sasa which means ni Jay amefanya njama, Obina akakuwa missing.
Hmm? Mimi nimekuambia I'm not judging. Umenisikia? I'm not judging. The thing I'm here kufanya ni kuangalia both sides. I'm here to solve the issue. Nisikie this other part and this other part, ni act kama mediator.
Okay, sasa unaweza niambia makosa Jay alifanya kubwa?
Sasa makosa Jay alifanya kubwa ni aliharibu harusi na nilikuwa hapo.
Jay uliharibu ya harusi?
mi sijui. Unajua ananiuliza mambo ya harusi wakati mi sijui ni harusi. Alisema nani harusi ya Shadi. Sasa Shadi tumekutana na Shadi long time ago kama bado tunasoma. Imekuwa long time hata namba yake nilipoteza. So hiyo recent yenye harusi wanasema sijui ni days ngapi imepita. Amesema ni masiku tu.
So unajua ndio maana mimi nilisema kwamba go sit, akae kidogo, apumzike kidogo, then you come back tuongee. Sasa nyinyi umeniharakisha sasa hivi, unasema sasa ndio umefika. Sasa ndio umefika, umekuja na Jay direct. Haja apumzika apate conscious yake na kuja kuongea. So unajua ikifika place nishika shati sija feel poa.
I'm
Nikuulize swali bro.
Uliza swali.
sorry bro, bro, achana na mambo mengi.
Eh?
Levyne.
Eh? So mimi what I can do ni kwamba it's better nimalize this interview hapa. Jay, enda pumzika. Sijasema kwamba sitakuhost ama nisikie cha utasema. Enda pumzika then ukuje tuongee. Sawa?
Hata ukikuja utaleta hao watu wenye unasema, hao watu wenye unasema, si utawaleta tuongee nao waniambie shida ni gani.
Eh? Yeah, nitawaleta muongee. Sawa? Obina is missing but akipatikana nitamleta, mtaongea. That's what I do. Sawa? So bro, najua unaweza kuwa judgmental hivyo but enda kaa chini, je, feel poa kidogo atakuelezea.
Tafadhali.
Sawa?
Haina shida kwa sababu si nimekwambia ametoka kwa pastor kuombewa, ametoka church.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wacha atulie tuone kama ata change, akae chini afikirie kenye kili happen, so tukuje na ukweli.
Okay, no problem. Yeah. So nimalize. Yeah, so guys, niache nimalize hapa hivi.
Because mimi sitakangi interview yenye iko like that ya kupigana vile, but it's okay. Mimi naelewa sometimes mtu anakujanga akiwa aggressive because maybe juu ya kutoelewa, but it's okay. So guys, wacha nimalizie hapa, and the other thing bado naendelea kuongezea kwenye watch the previous episode. Mtu asikuje kwako akuombe pesa, ukuje useme ni Levyne amekuomba pesa. Juu ni maana watu wameanza kucomplain sijui Levyne nini nini nini. So guys, stay tuned for the next episode. Remember to subscribe. Let's hit 90K subscribers. So guys, stay tuned.